Sasa vile alikuwa amelewa, akaanza kunipigia kelele hapo kwamba kuna mwenzake wa nyumbani amempigia simu, ambapo ni bibi wangu wa kwanza. Ati alikuwa akimtukana kwa simu. Nilipombembeleza akalala. Alipolala sasa mimi nilionelea hapana, hizi kelele bado zitakuwa zinazidi. Mimi nikaamua nikamwekea net na mtoto wake kwa kitanda wakalala, mimi nikalala hapo chini. Lakini bahati mbaya mimi sikulala na suruali, nilala tu na vest peke yake. Sasa ilistukia tu usiku naona uchungu alafu damu kwa wingi, nikiangalia kando hivi mwili narukaruka. Alafu nikiangalia bibi yangu anatoroka na mtoto wake. Mimi nilipata nguvu kidogo, nikamshika, nikamkwamilia, nikapiga nduru.
Sana sana wanaume wa Kiafrika vile wamelelewa, wanalelewa wakijua ya kwamba hao ndio wana nguvu kushinda wanawake. Sasa wanaume huwa wanaona haya wakidhulumiwa, lakini mtu akidhulumiwa ni haki yake imekeukwa, na wale wakina mama wanadhulumu wanaume pia wanatakikana wachukuliwe hatua.
Kwa sababu hata kuna wanaume wengi wanapigwa na mabibi, lakini kwa vile haijulikani. Alafu akienda police station respond inakuwa mbaya. Utasikia polisi anakuuliza, wewe ulipigwa na mwanamke, kwani wewe bibi yako, kwani wewe ulikuwa mlevi?
Na nafikiri chanzo cha huku kudhulumiwa wanaume wenyewe huwa ni kama ndio chanzo, kwa sababu unakuta hawajukumiki vizuri ndani ya manyumba zao.